Ndio naona unasema biashara leo inanoga. Leo niliuza 7,000, lakini hizi siku zingine sichauza, siuzangi. Tunaambiwa, if you turn away your foot from the Sabbath, from doing your pleasure on my holy day, and call the Sabbath a delight. Alafu unasema ya kwamba hii ni siku ya furaha, na yale unayofanya siku hiyo sio ya kumpendeza Mungu wetu. Siku ya Sabato ndiyo siku yetu ya Sabato inaanza Ijumaa jioni, wakati jua linalotua. Lakini tujiulize, Mungu wetu atuneemeshe, Mungu wetu atusamehe, kwa sababu vile tulivyo hivi hakuna mtakatifu hata mmoja. Lakini tunaomba Mungu atupatie nguvu, kwa sababu tumeenda kinyume na mapenzi yake, kulingana Biblia inaposema tunageuza mguu wetu, tunafanya yale yampendezi. Ndio wanaosema ya kwamba siku ya Ijumaa badala ya kukaribisha Sabato, watu ndio wanao saa hiyo ndio biashara inanoga. Na wakati Mungu atakaporudisha ufalme wake, utamwambia nini? Utamwambia ukusikia hili jambo? Utamwambia Mungu wangu nisamehe? Wakati huu hakuna kusamehewa, kwa sababu nyakati ndio hizi umepatiwa upatirishe maisha yako, upatirishe mienendo zako mahali huko shetani ana, wakati tunapofanya hivyo, furaha kwake shetani, furaha kwake shetani anafurahia, kwa sababu tunajua ya kwamba muovu shetani ana haja naye. Shetani ako na haja na mtakatifu, ako na haja na mtoto wa Mungu, kwa sababu kama uko katika upande ya shetani, shetani hana haja nawe. Naomba ndugu yangu, dada yangu, tupatilishe mienendo yetu. Kama mimi Ken, kama mimi Aming'a nimekukosea leo hii, naomba msamaha. Kama nimekukosea mimi leo hii, naomba msamaha, kwa sababu karibuni Mungu wetu anarudisha ufalme, atakuja kuniuliza kwa nini ulikuwa na hukukuwa unasamehe? Kwa nini ulikuwa unachukia ndugu yangu? Kwa nini ulikuwa unachukia dada yangu? Na kwa nini hamkuja karibu msamehane? Msameheane. Ndio naosema ya kwamba kama mimi kusimama kwangu hapa mbele, kama nimekukosea, Mungu anisamehe. Hebu tuangalie kitabu Psalms 103. Zaburi 103
Zaburi
kifungu lake ni moja.
inasema, Zaburi 103 fungu la kwanza.
Yeah.
E nafsi yangu, umhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu.
Yeah.
Mbili. E nafsi yangu, umhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Tatu, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Nne, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Tano, Aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. 6. Bwana ndiye atafanya mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa.
13, Luka 13.
13 inasema, kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. 14. Kwa maana yeye anatujua umbo letu na kukumbuka ya kuwa sisi tu mavumbi. 15.
Tosa. Wakati nilipoangalia hapo nikaona ni njia gani Mungu wetu anatupenda. Mungu wetu anatupenda kwa njia mingi. Mungu wetu anatupenda kwa njia mbalimbali. Tunaona wakati unapokuwa huna kitu chochote, unatafuta kazi, unatamaki huko na huko, unalala njaa, madeni yamekuwa mingi katika hata kwa duka, madeni, ukienda ukitembea unaonekana wewe ni madeni. Tunajua ya kwamba Mungu wetu is a provider. Mungu wetu yeye ndiye anayepeana, na anasema ya kwamba ataacha watoto wake wateseke. Yeye sasa hivi unaona umefika mwisho, ndio Mungu wetu atakuinua. Tunaambiwa our God is our provider. Mungu wetu yeye anapeana. Saa ile unaona kweli umefika mwisho, unatafuta school fees pale na pale, unalia kilio, utatoa wapi? Mungu wetu ndio saa hii anafungua milango, anakwambia mtoto wangu usilie. Tunaambiwa how God loves us. Mungu wetu anatupenda because yeye ni forgiver. Wakati tunapojua ya kwamba sisi ni wenye dhambi, unasema hata mimi sio ni mwenye dhambi, hata nikiona hii nikiomba sitapatiwa kwa sababu mimi ni mwenye dhambi. Mungu wetu anaona yeye wakati unapoenda kwake anakusamea. Wakati unapoenda kwake yeye anakusamea dhambi. Sasa unaona dhambi zako zimekuwa nyingi, lakini yeye anakusamea. Tunaambiwa ya kwamba our God is a provider, our God is a forgiver, and our God is our Father. Mungu wetu ni baba yetu. Kwa sababu gani? Mzazi unapokuwa, sisi ni wazazi hapa, unaona watoto wanakuja, hata mtoto wetu akikukosea, mtoto wako akikukosea, unauma vitoro, unasema huyu mtoto sitaki kumuona. Lakini mtoto akikuja kwako mbele yako akikulilia, aseme baba, sikujua yale nilikuwa nafanya, sisi unarudi chini unasema mtoto wangu nimekusamea. Ni kama Baba wetu aliye mbinguni anatusamea sisi wakati tunapoenda na kinyume na mapenzi yake. Kwa hivyo hebu tusome kitabu ya Corinthians, First Corinthians 13 verse 1.
Inasema, ijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao.
Kinasemaje? Asante. Hiyo ni kitabu, sio Aming'a ameandika. Hii kitabu ni kitabu ni Biblia imeandikwa Na hii Biblia tunapoisoma ni Biblia takatifu, tunaambiwa hata kama nitasema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa kama kengele inayolilia au rausi ivumayo. Ni kazi bure. Kwa hivyo tunaambiwa tukuwe na nini? Upendo. Tuko na maneno matatu. Tuko na imani, tuko na tumaini na tuko na upendo. Kati ya haya matatu tunastahili kuwa na nini? Kama sisi wana wa Mungu, hata kama tutafanya, hata hii milima ianguke, hata hii nyumba ianguke, kama hata hatuna upendo, ni kazi bure. Kwa hivyo tunaambiwa tukuwe na upendo na undugu. Naomba, kwa sababu sisi tuko mbio, tunakimbilia, tumewekewa kamba pale mbele, na Mungu wetu anatuhitaji sisi sote. Hakuna hata mmoja amewacha nyuma, lakini anatuambia wakati tutakapokimbia tufike kwa ile kamba. Sisi sote tuko mbioni, hakuna mwenye amefika. Tuhurumiane sisi kwa sisi, tuweke chuki mbali, tukuwe na kitu inaitwa upendo. Tunaambiwa lililo kuu miongoni mwa haya matatu ni upendo, sio amani.